Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Oh yes, mambo vipi mwanamichezo na mdau wa Sanga TV, karibu sana tuweze kukupenyezea na kukuangazia taarifa zote na tetesi zote za usajili ambazo tumeweza kupenyezewa kutoka vyanzo vya uhakika kutoka kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna baadhi ya viongozi ambao wanatupenyezea kila linaloendelea katika msimu huu wa usajili. Nazungumzia msimu wa mwaka 2023-24 ambako unaambiwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mambo yamekwisha kuwaka, mambo yapo moto, mambo yako straight, lakini pia mambo sio ya kuweza kubahatisha. Mara baada ya kuweza kuferi katika msimu uliopita kuweza kuleta magalasa mengi ambayo hayakuweza kuisaidia Simba Sport Club katika msimu wa mwaka 2022-23, wachezaji kama kina Ismail Sawadogo, wachezaji kama kina Okwa na Okra, unaambiwa sasa hivi viongozi wa Simba wameweza kukaa chini na kuweza kufanya kweli kufanya pasipo kuangalia zile statistics za YouTube, basi moja kwa moja wanaingia mtandaoni kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya scouting ya maana. Mwisho siku wanaleta wachezaji wazuri, wachezaji ambao wataenda kuisaidia Simba Sport Club. Na taarifa ambayo tunayo leo hii ni taarifa ambayo inamhusu Luis Jose Miquissone ambaye tayari amekwisha kurejea na amekwisha kumwaga wino wa miaka 2 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya msimu miwili iliyopita kuweza kuitumikia Simba Sport Club katika ardhi hapa nyumbani Tanzania, akaweza kufanya vizuri sana na mwisho wa siku akaweza kusaini mkataba kunako klabu ya Al Ahly, na mwisho wa siku mambo yakaenda sivyo, akaweza kutolewa kwa mkopo na Simba Sport Club alikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zikiwainia saini ya mchezaji huyo, na mzungumzia Luis Jose Miquissone. Mwisho wa siku wakashindwa kuweza kufeli kuweza kukompiti katika ule mgombaniano wa kuweza kumtafuta yule mchezaji. Lakini sasa Luis Jose Miquissone yupo nchini Msumbiji ambako ndiko maskani yake, ambako ameweza kutulia huko na endelea kufanya mazoezi mepesi mepesi ya kuweza kuhakikisha kwamba bado kiwango chake kinakuwa salama. Na unaambiwa viongozi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kumwaga pesa wakiongozwa na mwekezaji mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji, na ameweza kuinasa saini ya mchezaji huyo kuweza kurudi kuileta na kuweza kuirudisha ile Simba ya kina Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama. Tunakumbuka combination ambayo ilikuwepo kati ya Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama. Hawa wote waliweza kuondoka kutoka kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu mmoja. Clatous Chota Chama aliweza kuondoka na kuelekea kule nchini Berkane ambako aliweza kutumikia huko timu ya Berkane. Mwisho siku akaweza kufeli, uongozi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ukaweza kumrejesha na kuweza kuhakikisha kwamba bado anaendelea kuitumikia Simba kutoka mafanikio makubwa, na mwisho siku mpaka leo hii anaonyesha mafanikio makubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mara baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kumrejesha Clatous Chota Chama, uongozi wa Simba umeweza kuwekeza nguvu kuweza kumrudisha Luis Jose Miquissone, kwani bado wana imani na mchezaji huyo, lakini pia bado wana imani kwamba wakimrejesha Luis Jose Miquissone ataweza kutoa kile kitu ambacho alikuweza kukitoa katika misimu ambayo ameweza kupita, ambapo aliweza kuitumikia wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari amekwisha kumwaga wino wa miaka 2 kuweza kuwatumikia Simba Sport Club, ambako itakuwa ni mchezaji wa pili kuweza kurudishwa kutoka kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ukiacha Clatous Chota Chama ambaye amekwisha kurejeshwa akitokea kule Berkane, lakini pia mara baada ya kuweza kurejeshwa kutoka kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kiwango ambacho aliweza kukionyesha kutoka msimu huu wa mwaka 2022-23 ni kiwango kizuri sana ambacho wengi kimeweza kuwaridhisha, lakini pia wengi wameweza kumpa maua yake, hawajaweza kujutia kuweza kurudi kwa mchezaji huyo. Pasipo na shaka ujio wa Luis Jose Miquissone ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pasipo na shaka.
Utakuwa ni ujio mzuri sana na ujio ambao utaenda kuongeza kitu kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia uongozi unaambiwa kabla ya kuweza kumrejesha waliweza kumtumia baadhi ya clip, lakini pia baadhi ya video kumhusu Luis Jose Miquissone na kuweza kumuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Robertinho Vieira. Mwisho siku na akaweza kubariki na akaweza kutoa go ahead ya kwenda kuendelea kufanya usajili wa kuweza kumrudisha nyumbani Luis Jose Miquissone kitokea kule kunako kikosi cha Al Ahly ambaye ndio wanamiliki mchezaji huyo. Na ukitazama katika video ambayo inapita hapo ni mchezaji Luis Miquissone ambapo ameweza kurekodi takriban wiki 2 ambazo zimeweza kupita na zinaonesha kwamba ni Luis Jose Miquissone akiwa katika chumba cha kuweza kufanyia mazoezi. Lakini cha kushangaza na ambacho kiliweza kuwashitua wengi ni mara baada ya kuweza kuona amevaa jezi ya Simba, lakini pia ni jezi ambayo ina jina la Chama na pamoja na namba ambayo anavaa Chama kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kwa moja wakaweza kuunganisha doti kwamba ule usajili ambao viongozi wa Simba wanaweza kuahidi washabiki kwamba msimu unaokuja ni msimu ambao ni wa furaha, ni msimu ambao Simba hawapaswi kuweza kukaa kinyonge, basi umeweza kuwadia lile neno la unabii, basi limeweza kutamia watoto mjini, ndivyo ambavyo huwa anasema. Pasipo na shaka tuweze kutegemea kuweza kuona mengi, lakini pia taarifa za awali zinasema kwamba tayari mchezaji huyo amekwisha kupewa kandarasi ya miaka 2 kuweza kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ni taarifa za awali kutoka katika vyanzo vya kuaminika ambavyo huwa vinatupenyezea taarifa za usajili, lakini pia taarifa mbalimbali kutokea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa mwaka 2022 23 23 24 ambao wanaanza kuanza, na pasipo na shaka huu utakuwa ni usajili mzuri sana, kwani Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye ana experience na soka la Tanzania, lakini pia ana uzoefu na soka la Tanzania, lakini pia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba sio mchezaji mgeni, ni mchezaji ambaye amekwisha kupita hapa, hivyo philosophy nyingi za Simba Sport Club anazijua. Pasipo na shaka utakuwa ni usajili ambao unakuja kuongeza kitu kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa mwaka 2023 24. Na ukitazama sasa hivi viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kuamua kuweza kuingia kufanya scouting ya maana. Scouting sio ile scouting ya kuweza kutazama magoli, lakini pia zile good moment katika mitandao ya YouTube na Instagram, lakini sasa hivi wameweza kuamua kumsajili kabisa kiongozi wa scouting ambaye ataweza kuhakikisha kwamba anatafuta wachezaji ambao ni wachezaji wazuri, wachezaji wenye kipaji kikubwa, wachezaji ambao wana fitness ya kutosha kwa ajili ya kuweza kuitumikia Simba Sport Club. Na Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, yeye amekwisha kusema kwamba msimu huu wa mwaka 2023 24 katika dirisha kubwa la usajili yupo tayari kuweza kutoa dau lolote ambalo uongozi utautaka, mwisho wa siku waweze kuleta vyuma vya maana kuja kuleta mapinduzi, lakini pia kuja kuleta ufalme wa Simba Sport Club ambao unaambiwa ndani ya miaka 2 hii imeweza kupotea. Ndani ya hii miaka 2 Simba wameweza kutepeta, wameweza kupoteana katika msimu wa mwaka 2021 22 na 22 23 katika ligi kuu ya Tanzania bara. Pasipo na shaka tuweze kusubiriwa, na jambo ambalo linaweza kusubiriwa ni kuweza kutangazwa kwa Luis Jose Miquissone kwamba ni mchezaji halali wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nikukumbushe wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali, ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo, tetesi za usajili, lakini pia taarifa mbalimbali ambazo huwa tunazipata na kuweza kuziweka katika channel hii. Na kukumbusha wewe, bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo moja kwa moja utajihakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kupata zile taarifa na habari zote za kimichezo na burudani ambazo zinawekwa katika channel hii. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe mwanamichezo, lakini pia mdau ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa, na mi ahadi yangu na kuahidi kuweza kukupa zile taarifa za uhakika, taarifa zenye ukweli 100% mwewe ambaye amekwisha kutupa support Hapa katika channel hii. Jina langu naitwa Martin Sanga, Baba Paroko, sauti ya mamlaka, mtu ambaye nakuhakikishia kwamba nakuletea taarifa na update zote katika channel hii. Asante, naendelea kubakia na sisi katika channel.